إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والأخذ إن نسينا فافعله مجتهدا.
Aiwa, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea katika kipindi chetu kile kile cha Jifahamu katika Imani Yako, na tukiwa katika sehemu ya 8. Kama utakuwa umetufuatilia vizuri, utakuwa umeelewa mambo mbalimbali yanayohusiana na imani yetu. Swali linakuja Sheikh Hamisi, vipi imani ilivyokuwa ya wale waliokuwa kabla ya mtume kupewa utume?
Bismillah, hawa katika sheria wanaitwa Lakh Munir, wanaitwa Ahlul Fatra, yani walikuwepo baina ya mtume na mtume, baina ya mtume na mtume. Yani mtume wa mwisho kabla ya Mtume Muhammad alikuwa nani? Nabiullahi Isa. Kwa hiyo baina ya Mtume Isa na Mtume Muhammad hapa kuna kipindi kulikuwa kuna binadamu, sawa. Nini hukumu yao? Hukumu yao kuna hukumu mbili. Ya kwanza, kama hawakuwa ni washirikina, kama hawakuwa ni washirikina, kwa sababu kumjua Allah subhanahu jalla jalalu jambo linadirikiwa na akili, linadirikiwa na akili. Wewe ukikuta nyumba imesimama pahala, ukikuta nyumba imekaa imetengezwa hivi, umefahamu hivi, utasema hii nyumba imejileta au kuna yupo aliyeitengeneza? Utasemaje?
Yupo alitengeneza.
Umemuona?
Hapana.
Hujamuona, lakini una uhakika kwamba yupo aliyetengeneza. Hawezi kujitengeneza yenyewe. Nzeni.
Ndio.
Huyu aliyetengeneza ana elimu hana?
Ni maswala kujiuliza.
Ana elimu hana? Bila shaka anayo.
Lazima atakuwa nayo.
Angelikuwa hana asingeweza kujenga nyumba kama hiyo. Umefahamu? Huyu aliyetengeneza yuko hai au kafa? Yaani wakati anaitengeneza alikuwa hai hajafa au kafa?
Kwa vyote atakuwa alikuwa hai.
Alikuwa hai, kwa hiyo ana sifa ya uhai. Umefahamu? Je, wakati anatengeneza alikuwa na uwezo alikuwa hana? Alikuwa na uwezo, yani uwezo wa nguvu, almuhimu uwezo alikuwa nao wa kuweza kutengeneza. Alikuwa anasifika kwa uwezo. Wazi. Kwa hiyo ukimtazama leo binadamu akijitazama yeye binadamu, akitazama huu ulimwengu ulivyopangika, hii dunia namna ilivyotengenezeka, jua linatoka, mwezi, majira ya mwaka, mzunguko, binadamu anadiriki kwa akili yake. Bali akijitazama yeye mwenyewe, fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu nyinyi hamjitazami mkaona. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ajiona mwenyewe na ajijua mwenyewe sana kabla ya mtu mwingine. Wazi?
Wazi.
Tayib. Kwa hivyo akijitazama binadamu kiakili ajua kwamba yupo aliyenitengeneza, na huyu aliyenitengeneza mie, huyu aliyenitengeneza mie yu hai, kwa sababu angelikuwa amekufa maana asingeweza nitengeneza mie. Ana uwezo. Angelikuwa hana uwezo asingeweza nitengeneza mie. Ana ilmu, asingekuwa na ilmu asingeweza kunitengeneza mie. Na mfano wa haya ambazo tunaziita katika itikadi sifa dhati, sifa za Allah mtukufu za dhati. Umenifahamu eh? Tayib. Kwa hivyo wale watu waliokuwa katika hichi kipindi, ikiwa walimwamini yule ambaye aliwatengeneza, sawa, ani yatakidu anna lahu sani'an sanaa wa anna lahu khaliqan khalaqa. Darasa za wapi hizi? Talqini Subyan, kitabu maarufu Talqini Subyan, darasa ya mwanzo kabisa.
Lakini
Ani yatakidu anna lahu sani'an sanaa wa anna lahu khaliqan khalaqa, ana mtengenezaji aliyemtengeneza, ana muumbaji aliyemuumba. Umefahamu eh? Sasa bila hata kujua jina lake sio ishkali, lakini akiwa na itikadi hii na hakuabudu sanamu ambalo kalichonga mwenyewe, wala hakuabudu jiwe ambalo analiona halina uwezo wowote, umefahamu? Basi huyu salimun biidhnillah, huyu mtu atakuwa kasalimika kwa idhni ya Allah mtukufu. Sawa? Ama yule ambaye atakayekuwa ameingia katika ushirikina, ameshindwa kutumia akili yake huyu. Sawa? Na Allah mtukufu anasema hawa watu siku ya kiyama watajing'ata vidole kwa kulaumika. Wataulizwa nini kilichokuingizeni motoni? Watasema lau kunna nasma'u, lau tungelikuwa tunasikia. Kusikia maana yake lau tungemsikiza mtume, au naaqil, au tungelikuwa na akili basi tukajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, hata kama hakuna mtume, tukajua tu kwamba Mungu yupo. Ma kunna fi ashabi sair, tusingekuwa ni watu wa wapi? Wa motoni. Kwa hiyo washirikina hata kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam, madamu ni mshirikina motoni atakwenda. Unafahamu kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kutumia nini? Akili. Na akili yake ni nini? Ni hujja, ni hujja, ni hoja kwa mwanadamu.
بنيت نفس بعض فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا.
Barakallahu fik.
ومن قفا إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم غلا.